Hebu cheka kwa dakika moja. What is your agenda?
Okay, ajenda yangu nikiamuka asubuhi huwa naomba Mungu anifungulie njia, kibarua yangu kenye kitakucha mbele yangu ya kusaidia hiyo mwenye amekuja nimsaidie.
Naomba Mungu Yeah.
Huwa mimi naomba Mungu na nikipata hiyo kazi namfanyia, iko kwa upande yangu ni inanihusu mimi nifanye hiyo kazi, nitamfanyia na nimwambie wewe vile nimekufanyia hiyo, kama ni ugonjwa nitampea masharti vile nimetibu. Akienda atapiga simu tu aniambie tuko sawa vile ulitufanyia kazi.
Hiyo ndo gender sasa. And what is your sex?
Sex.
Sex.
Hey. Hapo ni ngumu umeuliza.
Eh?
Sex. Sex ni mingi. Si unaona hao wanacheka, sex ni mingi. Uliza mwingine.
Mwingine kijana.
Mtu mzima.
Mtu mzima pia.
Uliza ule. Ule anashika hiyo.
Njoo saidie mzee hapa. Wewe kuja.
Sex.
Wacha tusikie pia. Zako ni nyingi eh?
Iko tofauti.
Oh, nyingi tofauti tofauti.
Yeah.
Hebu msaidie. What is your sex?
Sex yangu si nikiwa na mke wangu wa kitanda.
Ukiwa na mke wako eh? Eh?
Ni ngumu. Ni ngumu. Sex hiyo ni siri.
Sex ni?
Ni siri.
Siri ya mtu binafsi.
Siri ya watu wawili.
Wawili. Nani na nani?
Mama na mzee.
Tuimbie wimbo wa taifa wa Kenya.
Ruto aende nyumbani.
Are you XY or XX?
XX.
Rudia statistics.
Statistics. Statistics. Statistics.
Uko na body counts ngapi?
6.
6. Tutajie?
Mguu, mdomo, macho, kichwa na mikono.
Mdomo, macho, Hizo ndio
body count.
Uko na ex?
Ex niko nayo.
Uko nao?
Eh.
Kama wangapi hivi?
Moja.
Moja, lakini sasa una date?
Hapana.
Uko na body counts ngapi?
Body counts mimi niko na tuseme 4.
Body counts zako ni 4.
Eh.
Tutajie?
Body count mimi najua tu ni zile ingine body count ile.
Gani?
Ile ingine.
Ni gani?
Eh?
Ingine ni gani?
Ile ya kushiriki tendo la kitu.
So ni zako ni 4.
Eh.
Lakini umesema uko na ex moja.
Eh.
Na sasa uko single.
Eh.
4 zimetukujaje? Uko na body counts ngapi?
4.
4. 4. Uko how old?
20.
20. Na uko na body counts 4. Hebu name for us.
Head, nose, ears, legs.
Head, nose, ears, What did you say? Huwa unakunywa dawa za contraceptives baada ya muda gani?
Baada ya kama saa ile mimi nataka kulala, Na kunywa ile ya kutuliza nilale vizuri.
Eh? Huwa una feel labor pain mara ngapi in a day?
Kama 2000.
2000 yenyewe. What do you call the mother to your daughter in English?
In English?
Yeah, in English.
Your mother to
To your daughter.
Eh.
Eh.
Sasa sinaita in-law.
Your in-law. Huyo ni in-law.
Eh. Eh.
And what do you call the brother to your sister in English?
Your mother eh?
What do you call the brother to your sister in English?
In English, my mother.
Your mother. So the brother to your sister in English is?
Mother bado.
Your mother.
Eh.
Habadiliki?
Haiwezi.
Haiwezi kabisa.
Juu sasa ni hiyo tu.
Ni hiyo tu.
Eh.
Eh.
Yes.
How do you call the daughter to your wife in English?
My mother in inaitwaje? In law.
The daughter to your wife in English unamwitaje?
Pamuru.
Eh?
Pamuru.
Pamuru nini? Hiyo ni Kimasai.
Hiyo ni Kikale.
Oh, ni Kikale.
Eh.
So unamwita?
Pamuru.
Ni tabia gani ambayo uko nayo ndugu yangu ambayo hiyo hutaki kabisa watoto wako wairithi? Ni gani?
Wasilewelewe. Wasilewe. Wasilewe na asipende wanawake.
Wasipende wanawake.
So ukiona wewe unaweza kubali katikati ya ulewe na malaya, afadhali gani?
Wewe unapenda gani?
Na wewe unapenda gani?
Mtoto wa mke wako.
Mtoto wa mke wangu.
Lakini wa kiume sasa kwa kizungu unamhitaji?
Wewe unanichanganya bwana. Unanipeleka mbio sana.
Twende pole pole.
Ah, unanipeleka mbio sana.
Mambo? Uko poa? Mtoto wa kiume wa mke wako lakini kwa kizungu.
Si mtoto kama ni wa mke wangu, si ni wa, bado ni mtoto wangu.
Ah, kwa kizungu tunaongelelea kizungu.
Sasa noma, mbona kidogo inanichanganya kidogo.
Leo ni Jumanne.
Leo? Ah, leo Jumanne.
Hii Jumanne ingekuwa Alhamisi, juzi ndio ingekuwa Jumanne. Sasa kesho ingekuwa Juma ngapi?
Wewe unanichanganya.
Rahisi?
Hiyo wewe ni hatari bwana, hapo unanichanganya.
Hiyo ni rahisi sana.
Sasa hiyo bado. Kama rudia swali pole pole.
Leo ni Jumanne.
Leo Jumanne.
Hii Jumanne ingekuwa Alhamisi, juzi ndio ingekuwa Jumanne. Sasa kesho ingekuwa Juma ngapi kesho?
Jumatatu.
Jumatatu.
This is the work of the devil. I cast you and I bind you and I rebuke you in the name of Jesus.
Mambo?
Poa sana.
Wanakuita nani?
Diana.
Janet.
Diana.
Oh, Diana.
Yeah.
Rama aliruka mtego. Rudia hivyo.
Rama aliruka mtego.
Rama aliruka mtego. Rudia hivyo.
Rama aliruka mtego.
Eti?
Rama aliruka mtego.
Ali?
Aliruka mtego.
Ni pajama ya mnyama yupi kulingana na zile ambazo umekula so far ndo inakuwa tamu zaidi hasa ikikuwa choma?
Ya kuku.
Ya kuku.
Naam.
Na inakuwa tamu zaidi unapoikula na kitu gani labda?
Na chips.
Na chips. Kwa hivyo inakuwa mix ya chips pajama.
Ndio.
Ni pajama ya mnyama gani ndio inakuwa tamu zaidi kulingana na zile ambazo so far ushakula?
Ng'ombe.
Ya ng'ombe ndio inakuwa tamu. Sawa, kwa sababu ni ya ng'ombe, wakati umechanganya pajama ya ng'ombe na chakula gani ndo ina slap viproper?
Actually, mine is very funny because I take it with chapati.
Oh, chapati. Kwa hivyo pajama chapati.
Exactly.
Wool up, wool up, wool up, just wool up.
Mwisho umekula pajama chapati ni lini?
Jana lunch.
Oh, jana lunch eh? Ikawa inaonja po?
Sana, ina slap vibaya sana.
Ina slap. Ungewaambiaje labda watu wa prefer kukula pajama gani?
Excuse me, are you saying pajama or nyama?
Go and ask your grandfather.
You know, I'm hearing nyama and all of a sudden it's pajama. Come on.
Shanzi mtoto mdogo mjinga. Pumbafu.
Ni pajama gani ndo tamu ukikula?
Ya kuku.
Ya kuku.
Naam.
Na inakuwa tamu zaidi labda ukikula na chakula aina gani?
Nitakula na chapati.
O, chapati.
Yeah.
Ni pajama ya mnyama gani ndio inakuwa tamu zaidi?
Kondoo.
Kondoo.
Eh.
Inakuwa tamu zaidi wakati umeikula na kitu gani?
Na ugali.
Mwisho kabisa umekula pajama ya kondoo na ugali ilikuwa lini?
Jana sherehe, jana kwenye sherehe.
Jana kwenye Hey!
sherehe.
Na ile pajama ya nyama ya mbuzi inakuwa tamu zaidi ukikula na nini labda? Chapati, mokimo, mchele, ugali?
Mimi napenda na ugali.
Ugali.
Yeah.
Kwa hivyo unachanganya pajama na ugali.
Hapo hapo.
Mwisho kabisa ukikadiria ulikula pajama ya mbuzi na ugali lini?
Ah, labda wiki moja, wiki moja.
Wiki moja ilipita, eh?
Yeah.
Taste yake ilikuwaje? Tamu?
Ah, sana.
Ni pajama gani ndio inakuwa tamu zaidi?
Paja.
Inakuwa gani tamu zaidi ukikula?
Kwanga tu mbuzi.
Mbuzi eh?
Eh.
Okay. Mwisho umekula pajama ya mbuzi ni lini?
Mwisho imekuwa like imekuwa juzi.
Juzi tayari, eh?
Eh.
Sawa, sasa ile pajama ya mbuzi umekula na kitu gani labda juzi?
Nilikula na ugali.
Na ugali kwa tamu?
Eh.
Unapenda sana pajama ya mbuzi?
Eh, iko tamu.
Iko tamu, eh?
Eh.
Unaona huko kuna kitu kinamwasha. Shida nini?
Pajama si nyama, ni nguo.
Mbona anakukoroga huyu?
Simuliza paja ama nini?
Si tunaongelea pajama, yeye anasema nguo.
Nguo ya kulala bana.
Eh?
Pajama ni nguo ya kulala.
Pajama.
Pajama ya mnyama gani ndio unaipenda zaidi zaidi na zaidi?
Mnyama?
Eh, gani?
Labda nguruwe.
Ya nguruwe?
Tunatoa nuks.
Okay, ukikula pajama ya nguruwe unatoa nuks. Mwisho kabisa umekula pajama ya nguruwe ni lini?
Paja?
Ya nguruwe ni lini?
Pachia.
Achana na bajia, tunaongelea pajama. Acha bajia tutakuja baadaye. Ni tamu labda ukichanganya na chakula gani?
Labda nikule nyama.
Nyama?
Nyama choma.
Pajama ya mnyama gani lakini? Ni choma lakini ni pajama ya mnyama gani?
Sasa nguruwe.
Ya nguruwe. Haya, unachanganya ya nguruwe na nini?
Nguruwe na, lakini hiyo si nyama brother. Unaniuliza gani?
May God forgive you.